Kwa jina naitwa Mark Owino, bunge secretary la wananchi Nakuru County. Sisi kama wananchi, Mr. President, watu wanaumia sana, na wewe umekaa huko na hakuna kitu. Unajua wewe ni president, uko na pesa, na sisi sio president, lakini sisi ni wenye sisi ni wananchi. Sisi ndio tunapiga kura, tunakupigia kura, haukae huko, hutaki kujua maisha yetu venye iko. Mimi hakuna kitu umenisaidia, hakuna. Juu kama mimi nilizaliwa nikapata kama barabara iko. Sisi, mimi kama mimi mwenyewe tunalala mpaka njaa sababu ya uchumi umeweka juu. Unatuambia aje ati umejenga affordable house na mimi siwezi ishi kwa hiyo nyumba, na unanikata aje ati nikae miaka 300? Mimi ukiniona mimi ni mtu ya kukaa miaka 300, hiyo ni kama unaninyang'anya ama uninyang'anye. Mimi nataka nikuambie Mr. William Samoei Ruto, mahali popote wewe uko, au usikie, ukubali usikie, usiposikia hii itaenda. Na ukijua 2027 tuko na wewe. Mtu akiwa town anaama na vitu analeta nyumbani. Zamani haikuwa watu wanatoka nyumbani wanakuja town. Sasa simuone hiyo vitu. Wewe ulitoka Sugoi ukienda Nairobi. Unaenda kuishi Nairobi. Sijui hata unaendaga nyumbani. Sijui. Na kama wewe ulizaliwa nyumbani kweli kabisa, ulizaliwa nyumbani ambayo unasema ati ulikuwa unauzanga kuku, saa hii haunge kuwekea sisi mahitaji ngumu kama hii.
Hata
I'm demanding kwamba uchumi irudi chini kwa wananchi.
mwambie yes. Eh,
Si watu wanalala njaa sababu yako. Hii maneno ya one term ingekuwa hata nusu term. Juu sababu kazi imekushinda.
Baba alimuokoa.
Kazi imekushinda. Saa hii mzee yuko. Mzee yuko. Usifikirie ukiweka watu tatu huko kwamba wale Wanyanza wote mko nayo. Ngoja 2027 ndio ujue.
Hakuna.
Sisi hata upe deputy, hata upe minister, hata upe nini. Wewe ndio watu wakutaki. Saa hii uende kanisa, uende udanganye na kanisa kama wakati ile ulikuwa na wewe ulikuwa mtu wa Mungu. Saa hii umekuwa mtu wa Saitani.
Eh, Kikieno.
Saa hii umekuwa mtu wa Saitani.
Kikieno.
Yaani hata una yaani huwezi saidia watu, yaani huwezi saidia hata familia yako. Saa hii hata kwa polisi ni wakale tupo. Wewe angalia hiyo kitu. Tukisema ati sisi ni wabaya, sijui nini nini. Round hii tuko na wewe. Ile one time itakuwa nusu term. Hata sijui kama utamaliza. Wewe huna akili ya kuongoza. Saa hii uwekwe na mtu mwingine, hata tuseme Fred Matiang'i anakushinda mapema, mapema sana.
Ah,
Anakushinda mapema. Sababu wewe ni kazi yako sijui ni kuua watu ndio uliwekwa hapo, wewe ndio uwe watu sijui.
ulitia yeye.
Tumetuma hii miaka 4 hii tuko nayo. Tumeumia sana, tumelose watu wengi sana sababu yako tu. Wewe mwenye wako na wewe ni bibi yako na watoto yako. Na hiyo utaona 2027.
Eh, life.
Hata sasa uende Western. Umeona mimi nakubali na Sifuna.
Hakuna huko. Eh,
Mimi nakubali na Sifuna. Anasema ukweli. Na ukweli semwe. Junet Sifuna kwa ODM yeye ndio engine. Kaa ukijua.
baba, baba.
Wewe Sifuna ukiambiwa ukweli ulikula pesa, kubali ulikula pesa.
Kula.
Na hiyo pesa ndio agent baba angekufa kwa president.
Eh,
Saa hii amekuwa Martha Karua ndio saa hii angekuwa president saa hii. Saa hii wengine sasa ndio macho yao wamekuwa tumewapea. Saa hii wewe nani ataingia hapo? Useme ati so mimi nilikuwa nataka ati president ingie kwa Kikuyu, ingie kwa kwani ni watu wawili ndio ilikuwa president hapa Kenya? Kenya ni ya watu wawili. Kenya ni ya watu wote. Hii president inastahili circulate kwa counties. Saa hii Ruto aweke Mkikuyu huko. Unafikiria aje? Sio ni Kikuyu inaingia 2027? Alafu Mkikuyu akuja aweke Mkale deputy yake after 2032. Si ni ya wao ndio wanaongoza hapa Kenya?
Eh,
Kwani hao Kenya ni watu wawili? Mimi nataka niseme new. Sisi wa Kenya tumekataa hii, itakuwa ya kwanza na mwisho. Na William Samoei Ruto, wewe ukitangaza kuwa president, ujue hata sisi tutakupa. Hiyo ni maandamano itakuwa kila mahali.
Kenya yote.
Itakuwa hiyo miaka 5 kama sasa hivi ile nimekonda, mimi nilikuwa mnono. Sasa hivi nimekonda sababu yako.
Ya serikali yake.
Uliingia tu hivi nikaanza kukonda.
Eh,
Sasa hivi nimekonda kabisa, hata maji ninanunua na mimi sikuwa nanunuaga maji. Wewe jiulize saa hii watu wanakuimbia one term. Sababu gani? Maisha iko juu. Uongozi yako ni mbaya, na si wewe si mbaya, wewe ni mzuri. Wenye wamekuzingira ndio wanakupea mawaidha vibaya, alafu wewe ndio unafuata.
haya.
Mimi nataka nikwambie Mr. William Samoei Ruto, mahali popote wewe uko, mahali popote wewe uko, sikia na masikio. Sisi ni bunge la wananchi Nakuru County hapa. Mimi leo naongea tu, sitaki kuongea na kwa county, kwa national government peke yake. Mimi nakwambia usipo change ni hata hiyo 2027 utatolewa hapa karibuni. Yenyewe umempeleka Hebron juu unajua mahali venye alikufa. Tunaweza sema kwa hiyo uongozi wako watu wengi wamekufa. Baba amekufa hapa ndani, ule ulitoa kwao amekufa, wengine wametoka mpaka Mount Kenya umeua. Bado unaendelea. Jirongo ameenda. Unaona? Sasa hii watu wote unataka kufagia. Alafu unataka kuambia ati ODM ni yako. Wewe uko na UDA. Wachana watu wa ODM wapambana na chama yao. Chama ya ODM wachana nayo. Wewe ingia kwa UDA, hiyo ni nyuma yako. Sisi kama watu wa ODM, wacha nikwambie, hakuna wakati utakuja kununua ODM. Na mimi nataka kuambia na Oburu Odinga, kama unajua utaingia kwa hiyo serikali, hiyo ni wewe mwenyewe. Sisi wote tutaenda na tutakuacha na hiyo chama, basi chomi kweli, tuone kama wewe pia utafaidika kwa hiyo chama. Nitatenga, nitafanya. Mimi Wakenya mtaishi kwa affordable house saa hii, mtaishi na mnakatwa. Wenye wanaishi ni wabunge, watakuwa naishi kwa hiyo manyumba. Kwani wewe unakatwa pesa juu ya mwingine? Hakuna kitu kama hiyo. Mr. President, mimi nakwambia usipo change ni one term. Usipo change ni one term.